Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waomba hifadhi ya ukimbizi wanaowasili kwa boti au malori hapa Uingereza sasa kupelekwa Rwanda katika mpango mpya kati ya mataifa hayo mawili. Baada ya mvua kubwa na mafuriko yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 300 Afrika Kusini, kazi ya kusafisha yaanza KwaZulu Natal. Na mzozo wa Ukraine waibua matapeli wa mtandaoni wanaotumia mwanya wa vita kulaghai watu na kuchukua fedha zao. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Uingereza leo imetangaza kuwa watafuta hifadhi wa kiume wanaoingia peke yao nchini hapa sasa watapelekwa Rwanda kufuatia makubaliano ambayo nchi hizo mbili zimeingia mkataba. Hii hapa waziri huyu wa mambo ya nje katika waziri wa mambo ya ndani. Katika makubaliano hayo watafuta hifadhi hao watapelekwa kwa nguvu nchini Rwanda kwa usafiri wa ndege, safari yenye umbali wa zaidi ya kilomita 6,000, wakati maombi yao ya kutafuta hifadhi yakiwa bado yanashughulikiwa hapa. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anasema mpango huu ni mkakati wa kuzuia wahamiaji haramu na vilevile kuokoa maisha ya watu wanaotafuta hifadhi wanaotumia njia hatari za baharini.
This innovative approach, driven by our shared humanitarian ethos and made possible by Brexit freedoms, will provide safe and legal routes for asylum while disrupting the business model of the gangs.
Mkakati huu wa kibunifu unatokana na tabia yetu ya kujali binadamu na kwa sababu ya uhuru uliotokana na Brexit. Hii italeta uhamiaji ulio salama na unaofuata sheria zetu, lakini pia kudhibiti wale wanaonufaika na biashara haramu ya kusafirisha wanadamu. Huu ni mpango wa aina yake, na Rwanda itapata fursa ya kuwapa makazi maelfu ya watu katika miaka ijayo.
The deal we've done is uncapped, and Rwanda will have the capacity to resettle tens of thousands.
Rwanda ni moja ya nchi salama zaidi na maarufu kwa rekodi yake ya kukaribisha na kuishi na kutafuta hifadhi.
Na Boris Johnson huyo. Ushirikiano huu wa Rwanda na Uingereza ni sehemu ya mkakati mpana wa kudhibiti aibu kwa serikali ya Uingereza kuonekana imeshindwa kutimiza ahadi yake kuwa kujitoa Ulaya, yani Brexit, kutaifanya mipaka yake kuwa salama zaidi. Hii ni kwa nini? Badala yake idadi ya wakimbizi na watafuta hifadhi wanaoingia hapa Uingereza kwa kutumia mashua imeongezeka kutoka 297 mwaka 2008 hadi 29,000 mwaka jana. Serikali inasema lengo ni kuvunja mtandao wa biashara haramu na kusafirisha binadamu inayofanywa na makundi ya kihalifu ambayo ndiyo huvusha watu kwa kutumia mashua. Hata hivyo, mpango huu tayari umeanza kupingwa na makundi ya kusaidia wakimbizi na vyama vya upinzani. Wakosoaji wanahoji rekodi mbaya ya Rwanda kwenye masuala ya haki za binadamu. Mwaka jana katika Umoja wa Mataifa, Uingereza ilitaka kufanywa kwa uchunguzi dhidi ya vitendo vya mauaji, kuteswa na kupotea kwa watu nchini Rwanda. Hii ni sehemu ya maelezo ya wale wanaokosoa hatua kwa kusema kinachotaka kufanywa na serikali ya Uingereza ni kitendo cha aibu.
This is absolutely not going to work.
Hili jambo haliwezi kufanikiwa.
The way that you stop people getting on those dangerous boats, as all of us want to do, is you offer people safe alternative ways to travel.
Namna pekee ya kuzuia watu wasipande mashua hizo na kuhatarisha maisha yao, ambayo sote tunataka, ni kuwapa namna mbadala ya kusafiri bila kuhatarisha maisha.
This will not make refugees disappear. This is another desperate and cruel attempt by this government to distract from its own political difficulties by blaming foreigners for our problems.
Njia hii haitaondoa tatizo la wakimbizi. Hii ni namna nyingine ya serikali kutumia njia ya kikatili kujisafisha na udhaifu kwa kusingizia wageni.
It is not going to work, and it is really, truly shameful that we would even consider it.
Na hafla hii imefanyika mjini Kigali leo na mwandishi wetu Yves Bucyana anatuarifu zaidi kutoka Kigali.
Kulingana na waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Priti Patel, makubaliano hayo kati ya Uingereza na Rwanda yatakuwa ya kipindi cha miaka 5, lakini pande mbili hazijasema ni lini yataanza kutekelezwa. Priti Patel amesema kwa waandishi wa habari hapa mjini Kigali kwamba makubaliano hayo yamefikiwa kama njia ya kuongoza mbinu mpya ya kukabiliana na uhamiaji haramu. Akaongeza kwamba ni urekebishaji mkubwa zaidi wa mfumo wa Uingereza wa uhamiaji. Upande wa Rwanda, waziri wa mambo ya nchi za nje Vincent Biruta amesema makubaliano hayo yatainufaisha Rwanda na wahamiaji kwa ujumla. Akasema kwamba Rwanda haitapendelea kuwachukua wahamiaji kutoka nchi jirani za Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi kama Uganda na Tanzania. Ni makubaliano ya mpango unaohusu pesa Pauni milioni 120. Rwanda imekuwa ikikanusha kufunga mikataba ya aina hiyo kwa maslahi ya pesa, ikisema ni sababu tu za kibinadamu. Kumbuka kwamba tayari Rwanda ina wahamiaji kutoka Libya ambao walianza kumiminika hapa nchini Rwanda mwaka 2019, lakini wengi wao wameshahamishwa hadi katika nchi za Ulaya na Canada. Wahamiaji kutoka Libya wanawekwa katika kambi ya Gashora, ni kama kilomita 40 kutoka mjini Kigali. Lakini hao wahamiaji kutoka Uingereza inasemekana watawekwa katika makazi ambayo yako hapa hapa mjini Kigali. Na kumbuka kwamba Rwanda mwaka jana ilifikia makubaliano kama hayo na nchi ya Denmark yakihusu mabilioni ya pesa za euro. Ni mpango ambao ulipingwa vikali na mashirika ya kutetea haki za binadamu, lakini mpango huo bado haujaanza kutekelezwa.
Yves Bucyana huyo akiwa Kigali. Twende sasa mjini Nairobi kwa mwandishi wetu wa kitengo cha ufuatiliaji masuala mbalimbali, monitoring, Beverly Ochieng. Beverly, hebu tusaidie kupukuchua hii taarifa. Mtu anaomba hifadhi hapa Uingereza, anakwenda kusubiri kilomita 6,000 barani Afrika. Inafanyaje kazi?
Ni kweli tunaona mpango huu kati ya Rwanda na Uingereza ni ya watu wa kiume nchini Rwanda ili wapate usaidizi ya kwamba Uingereza hifadhi. Na Uingereza imesema imetenga takribani paundi milioni 120 kwa muda wa miaka 5. Rwanda imesema kwamba itawasaidia wahamiaji hawa ili wapate uwezo wa kufanya kazi, wa kuenda shule na pia kuwatuliza ili waweze kukaa nchi huo. Lakini tayari kuna baadhi ya mipango ya kuwahifadhi baadhi ya wahamiaji hawa, lakini haijulikani lini watawasili Rwanda ama watakuwa wangapi. Uingereza na Rwanda wamesema mpango huu itakuwa na manufaa katika kuondoa mzozo wa wahamiaji duniani na kuanzisha mifano ambayo inaweza kubadilisha zaidi. Lakini kile kinachoonekana ni kwamba hii ni mpango ambapo wahamiaji ambao vinginevyo hawatakwi nchini ya Uingereza, na unaona vile masharti imetolewa na Uingereza, wanaweza kuteseka nchini Rwanda, na kwamba ni hatua ya wasiwasi kwa wanaharakati wa haki ya sasa.
Beverly Ochieng, shukran sana, muda umetupa mkono, lakini nadhani tungehitaji maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, lakini maelezo kwa sasa unaweza kuyapata kuhusu taarifa hiyo moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya mradi huo au makubaliano kati ya Rwanda na Uingereza. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wabunge wapya waliochaguliwa nchini Somalia wameapishwa mjini Mogadishu kufuatia uchaguzi uliochukua miezi kadhaa. Wabunge hao wameapishwa ndani ya eneo lenye ulinzi mkali lililopo kwenye uwanja mkuu wa ndege. Bunge la 11 lina mabunge mawili, la juu lenye wabunge 55 na la wawakilishi lenye wajumbe 275, na jukumu lake kubwa litakuwa kuchagua rais atakayeongoza nchi hiyo miaka 4 ijayo. Kumekuwa na maandamano katika jimbo la Michigan nchini Marekani kufuatia picha ya video inaonyesha afisa wa polisi akimpiga risasi na kumuua mtu mweusi. Picha hizo zinaonyesha Patrick Lyoya akisimamishwa na polisi mzungu wa usalama barabarani na baadaye kuanza kukimbia kabla ya wawili hao kuvutana mashati na hatimaye Lyoya kupigwa risasi. Polisi wameanza uchunguzi. Mtu tajiri zaidi duniani Elon Musk ameonyesha nia ya kutaka kununua mtandao wa Twitter. Amepanda dau la dola zaidi ya bilioni 40. Dau la mmiliki huyo wa kampuni ya magari ya Tesla limekuja siku chache baada ya kukataa kuingia katika bodi ya wakurugenzi ya Twitter. Wiki iliyopita alinunua zaidi ya 9% ya hisa. Bei ya hisa za Twitter zilipanda kufuatia taarifa hizi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu.
Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Waathirika wa moja ya mafuriko makubwa kuwahi kutokea nchini Afrika Kusini bado wanahangaika kupata misaada hadi hii leo, huku idadi ya vifo vilivyosababishwa na mafuriko na maporomoko ya matope ikifikia zaidi ya 300. Serikali imetangaza hali ya tahadhari katika jimbo hilo na kuahidi kutoa msaada kwa waathirika wote. Rais Cyril Ramaphosa amesema mafuriko hayo yametokana na mabadiliko ya tabia nchi. Anasema hayo alipotembelea eneo hilo. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Baadhi ya watu hapa wamepoteza kile kidogo walichokuwa nacho. Mafuriko yamekuwa mabaya zaidi katika maeneo mbalimbali ndani ya KwaZulu-Natal, lakini walioathirika zaidi ni wale wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda na jamii za kimaskini. Ni siku 5 sasa tangu mafuriko makubwa yaathiri eneo hili na kuharibu makazi, miundombinu ya kupitisha umeme, barabara na madaraja. Jamii nyingi zimeachwa bila maji safi ya kunywa. Karibu na Umlazi, Tombele Sikefe na familia yake ndogo walikuwa wamelala pale janga hili lilipotokea.
When I opened the door, the water was so high.
Nilikuwa nimelala, baadhi ya wanawake walipiga hodi na kuniambia kuna mafuriko. Kwa hiyo nilipofungua mlango, maji yalikuwa juu sana mlangoni. Haraka nikaenda kuwaamsha watoto wangu na mke wangu na kuanza kupanga nguo zetu, kisha tukakimbia. Tuliacha kila kitu nyuma kwa sababu tulikuwa tunaogopa kupoteza maisha yetu. Mke wangu ni mjamzito, nilikuwa naogopa kuwa mimba inaweza kutoka. Kwa hiyo ilinibidi nifanye uamuzi wa kukimbia haraka iwezekanavyo, na sasa tuna njaa na hatuna chakula chochote.
Katika maeneo mengine ya Durban, makazi yaliyokuwa yanatazamana na mji yamekuwa vifusi na mengi yamezikwa chini ya maporomoko ya matope. Boniswa Shangase amekuwa akiishi katika eneo la Ntuzuma kaskazini mwa Durban kwa takriban miaka 12. Alijenga nyumba ya vyumba viwili kwa ajili yake na watoto wake wawili na sasa haipo tena.
I don't know what to do and what to say.
Tumeumia sana. Kwa sasa naweza kusema kuwa nimefurahi kuwa bado niko hai. Nilitumia dirisha kutoka nje ya nyumba.
Yeah, it was rolling like this. I tried to open the door behind the, I don't know. I used the window to get out of the house.
Wakazi wengi wamekimbilia kwenye hifadhi za msaada za karibu na kumbi za jamii ambazo wanazitumia kulala hadi pale watakapopata msaada. Idadi ya watu wanaohitaji msaada inazidi kuongezeka kila siku. Rais Ramaphosa, ambaye alitembelea mkoa huo kuona uharibifu na kiwango cha uhitaji wa misaada, alielezea kuwa mafuriko haya ni janga lililoathiri kwa kiasi kikubwa. Haya ni mafuriko ya tatu kutokea katika miaka ya hivi karibuni, lakini ndiyo mabaya zaidi ndani ya miongo mingi. Wataalamu wa hali ya hewa wamesema mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuchangia katika mabadiliko haya. Wakati wakazi na wakosoaji wakikubaliana na hili, wameilaumu serikali pia kwa kutoendeleza miundombinu wala kutokuwa na mifumo ya mifereji ya maji ndani ya mkoa huu. Siku ya Alhamisi, jua kidogo liliwapa manusura ahueni kidogo na kuruhusu shughuli za uokoaji kuendelea. Wengi bado hawajulikani walipo. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na tuzungumze sasa na mchambuzi wetu Isaac Komo akiwa Joburg. Isaac, zungumzia hapo madai yaliyotolewa na baadhi ya wananchi kuhusiana na miundombinu, lakini nyinyi hapo mko Joburg, mbali kidogo na Durban, mmepata wasiwasi mlivyoona mvua zinanyesha, mkawa na wasiwasi pengine na itatokea kama ilivyotokea KwaZulu Natal?
Na tulikuwa na wasiwasi haswa katika sehemu kama za Soweto, manake mvua ilinyesha siku tatu mfululizo, takriban siku 4. Sasa tulijua kwamba katika sehemu za mabonde hapa Johannesburg kutatokea mafuriko, na pia ilitokea, lakini kwa vile mafuriko yametokea kwa wingi Durban ndio huko yasikiki.
Sasa turudi katika taarifa hiyo. Tumesikia baadhi ya watu wanasema kwamba wanailaumu serikali kwamba miundombinu pengine haikuwa ya kutosha, lakini haya ni mafuriko yalikuwa makubwa sana.
Mafuriko yalikuwa makubwa sana, miundombinu kwamba kuto kutosheleza ama kutosha haingii. Manake sehemu zingine wamesema kwamba mvua ilionyesha siku hizo tatu ama siku 4 ilikuwa mvua karibu ya mwaka mzima. Sasa hapo hata miundombinu wenyewe hata sijui miundombinu aina gani wanaozungumzia.
Na watu walioathirika, nyinyi mnapata taarifa, mko karibu hapo, wanasaidiwa vipi? Wanasaidiwa nini?
Sema kweli watu walioathirika Mpaka sasa hivi, kwanza tuzungumzie watu waliofariki, ni watu 341 ambao wamefariki na wenginewe hawajui, hawaeleweki mahali walipo. Lakini kutokana na msaada ni vyama vya kutoa msaada wa kibinadamu kama vile vya Kiislamu ndio hivyo vimeanza kuja kutoa msaada, na baada ya hapo ndio watu wanasubiri serikali ije kutoa msaada, ikiwa serikali imesema kwamba itakuja kusaidia watu, lakini pia serikali imetoa ombi kwa mashirika ya hisani yaje kusaidia nayo.
Isaac, watu wanafikaje huko? Maanake ukitizama picha, barabara zimesombwa na maji, misaada inafikishwaje huko?
Misaada inafika, maana hata barabara kwenda Durban imefunguliwa, ingawa kwamba wanasema kwamba ni sehemu moja, lane moja ambayo inafanya kazi, na pia uwanja wa ndege wa King Shaka uwazi, maanake wao wanaangalia biashara zaidi. Wanasema kwamba kwa hivi sasa hivi ndio kwa sikukuu za Pasaka, wanasema kwamba watalii wanakaribishwa Durban. Sasa unakuja kuona kwamba hawa watu kusema kweli ni pesa mbele, na watu wanakwenda kule na misaada inafika kwa ndege haswa.
Isaac Komo, shukran sana na poleni sana kwa hayo maafa. Asante sana. Isaac huyo akizungumza nasi kutoka Johannesburg, Afrika Kusini.
Asante Osman.
Turejee Afrika Mashariki. Kenya imesema itachukua hatua kali dhidi ya wauzaji wa mafuta wanaosababisha kile inachosema ni uhaba bandia wa mafuta. Taifa hilo limekuwa likikabiliwa na uhaba wa mafuta kwa muda wa wiki mbili sasa, hatua ambayo imetatiza shughuli za usafiri na hata shughuli za kiuchumi. Serikali imetoa hakikisho la kumaliza uhaba uliopo wa mafuta ndani ya saa 72. Na hayo yakijiri, wenye magari nchini humo watalazimika kulipia zaidi mafuta. Hii ni baada ya bei ya petroli, diesel na mafuta ya taa kuongezwa kwa senti 10 ya dola. Mwandishi wa BBC wa kitengo cha biashara Victor Kiprop anatueleza zaidi kutoka Nairobi.
Serikali ya Kenya imethibitisha kuwa imemfurusha meneja mkurugenzi wa kampuni ya mafuta ya Rubis nchini Kenya, Christian Bergeron, Jumatano usiku kuhusiana na uhaba wa mafuta unaoendelea kushuhudiwa nchini. Bergeron anakuwa mtu wa kwanza kuadhibiwa katika hatua ambazo serikali inasema itachukua kuadhibu makampuni ya mafuta yatakayopatikana na hatia ya kusababisha uhaba uliopo. Kulingana na Wizara ya Kawi, Kenya ina bidhaa za petroli za kutosha nchini na uhaba uliopo kwa sasa unatokana na kushikiliwa na kuuzwa kwa bidhaa hiyo katika mataifa jirani ambapo bei hazijathibitiwa kama Kenya. Waziri wa Kawi anasema hili ni sawa na kuhujumu uchumi wa taifa.
This government will not tolerate
Serikali ya Kenya haitavumilia mtu au shirika lolote ambalo litasababisha dhiki kupitia uhaba wa bandia. Yeyote asiyekuwa tayari kuhudumu katika mfumo wa sheria za Kenya anaalikwa kuondoka kwenye soko hili.
is invited to vacate this market.
Serikali pia inasema imelipa deni la dola milioni 294 linalodaiwa na makampuni ya mafuta, huku salio la dola milioni 121 likitarajiwa kulipwa hii leo. Makampuni mengine ya mafuta pia yametumiwa barua ya kueleza ni kwa nini hayajakuwa na viwango vya kutosha vya mafuta kama inavyotakiwa. Bei mpya za bidhaa ya petroli nchini Kenya zimetangazwa hii leo, huku serikali ikitarajia hali ya kawaida kurejea baada ya masaa 72.
Victor Kiprop huyo akiripoti kutoka Nairobi. Kumbuka matangazo ya radio ya BBC Swahili unaweza kuyasikia kupitia radio wa shirika kila siku asubuhi katika Amka na BBC na jioni kwenye Dira ya Dunia. Tunasikika pia kupitia bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke katika Dira ya Dunia. Jeshi la Ukraine limesema moja ya makombora yake yamegonga meli kubwa ya kivita ya Urusi jana usiku na kuiteketeza kwa moto baharini. Urusi imekiri kuwa meli hii iitwayo Moskva imeharibiwa vibaya, lakini imesema athari hiyo imesababishwa na risasi kulipuka melini. Lakini Urusi imeishutumu Ukraine kwa kushambulia maeneo yenye makazi ya watu kwenye eneo la mpaka wa baina ya nchi hizo mbili. Maafisa wamesema vijiji viwili vimeshambuliwa na watu 7 wamejeruhiwa. Shutuma hizi hazikuthibitishwa na mashirika yoyote huru. Shutuma hizi zimetolewa siku moja baada ya Urusi kutishia kuyashambulia maeneo muhimu mjini Kiev ikiwa Ukraine itaendelea na kile ilichokitaja kushambulia himaya yake. Wakati huo huo, majeshi ya Urusi na Ukraine yameonekana kujiimarisha katika upande wa mashariki, huku kukiwa na dalili za kutokea kwa vita kali wakati majeshi ya Putin yatakapoanza kushambulia wakati wowote kutoka sasa. Taarifa hizi zinakuja wakati ambapo Urusi inadai kushikilia mateka askari zaidi ya 1000 wa Ukraine waliojisalimisha kwenye mji wa Mariupol. Mji huu wa kusini mwa Ukraine ni wa kimkakati kwa sababu ndio wenye barabara inayounganisha miji ya Crimea na Donbas. Mariupol umekuwa katika mashambulizi makali kwa wiki kadhaa sasa, na kuna taarifa kuwa Urusi inakaribia kuutwaa huo mji, lakini Ukraine inadai majeshi yake yamegangamala na kuhimili mapambano. Kuna taarifa nyingi za kupotosha katika mtandao kuhusu yanayoendelea nchini Ukraine. Nyingi ya taarifa zimekuwa zikisambazwa kwa sababu za kisiasa, lakini pia kuna kundi jingine la watu wanaotumia mzozo huu kama fursa ya kujinufaisha. Wahalifu wa mitandaoni ambao wamekuwa wakitumia mianya ya watu kutaka kutoa misaada kwa kuweka matangazo mitandaoni na baadaye kuelekeza michango hiyo kwenye akaunti zao binafsi. Mwandishi wa BBC kuhusu masuala ya taarifa za kupotosha Hanan Jebar amekuwa akifuatilia njia za mtandao wanazotumia watu hawa, na Suluma Kasim anatuelezea.
Wakati vita vilipoanza nchini Ukraine, serikali ilitoa ombi la mchango kupitia mtandao wa Twitter. Wakati mapigano yanaharibu miundombinu, Rais Zelensky alitia saini sheria inayoruhusu matumizi ya sarafu za kimtandao nchini Ukraine. Hadi sasa wamepokea dola milioni 70 za kimtandao pekee. Lakini hii imeanzisha jambo jingine. Wahalifu, matapeli wa mitandaoni walianza harakati zao kwa kutangaza kwenye mitandao kuhusu ombi la misaada.
Somebody's capitalizing on this, and I had a feeling people would fall for this, and people are falling for this.
Ax ni mtafiti wa usalama wa mtandao ambaye amekuwa akifuatilia pesa ambazo matapeli
So if you look at my history, maybe you'll
Saw one that had 15 reports.
hao wanapata.
it's possible this wallet is used in previous scams, so it's just a pattern we are seeing.
Sarafu zilizomo katika mfuko wa kimtandao huonekana hadharani.
Now it's at so there's a withdrawal, there's something incoming.
Hivyo basi unaweza kuona kiwango cha fedha zilizoko na wapi zinakotoka pesa hizo.
Okay, so
Anwani ya mfuko huu ni kutoka shirika la bandia la kutoa msaada. Tumeona anwani ya Bitcoin kama ikirejelewa katika utapeli uliofanyika awali ukiomba msaada kwa ajili ya maeneo ya Palestina, Afghanistan, shirika la bandia la kutoa msaada. Tumeona anwani ya Bitcoin kama ikirejelewa katika utapeli uliofanyika awali ukiomba msaada kwa ajili ya maeneo ya Palestina, Afghanistan au janga la COVID-19.
It's shocking to see the places that I know, I recognize, destroyed and damaged.
Inashtusha sana kuona mahali unapopajua na kupatambua kuathiriwa na kuangamizwa.
It's difficult to see this, but it motivates me to do more for Ukraine.
Hivyo ni vigumu sana kuona hivi, hunipa hamasa ya kutaka kufanya zaidi kwa ajili ya Ukraine.
So this is one of the emails I've been investigating that I believe is a scam, and it says it comes from Nova Ukraine, which is you.
Mwandishi wa BBC Hannah Gilbert anasema moja ya barua pepe alizochunguza ambayo anaamini ni ya kitapeli inatoka
It's not Nova Ukraine.
And the registered charity office supposedly says it's in Ukraine.
Nova Ukraine.
Our offices are in Palo Alto.
Hapa matapeli wamepata dola 540 na kuna ishara nyingi zinazoonyesha kuwa ni ya bandia. Barua pepe katika sehemu ya imetoka wapi na majibu yanakwenda wapi, na sehemu ya mawasiliano ambayo pia ina anwani bandia ambayo chanzo chake ni Vietnam. Barua pepe nyingine inadai kutoka kwa daktari wa watoto anayeitwa Maxim Aronov nchini Ukraine.
Na kuandikia kwa niaba ya zahanati ya Smile Children imeharibiwa kutokana na uvamizi wa Urusi.
Tumetaka kuchunguza daktari huyu ni nani kwa kuwepo kwa zahanati hii. Utafutaji wa picha kwenye mtandao wa Facebook ukatoa picha iliyofanana na picha ya daktari mwingine, lakini yuko katika jiji la Mexico.
Mtu huyu alikuwa anatumia picha yangu na kitambulisho changu akiomba pesa kwa ajili ya hospitali ya watoto. Ni uongo kabisa.
Wengi wametapeliwa, watu ambao wametoa michango kwa mashirika feki ya misaada. Mashirika halisi ya kutoa misaada yana wasiwasi wafadhili wao wanaweza kupoteza imani. Lakini zaidi ni kwa raia wa Ukraine ambao wanahitaji sana msaada. Suluma Kasim, BBC.